Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Tuko katika kitabu cha Mathayo na nashukuru Mungu wakati ambapo of course ni kuhusiana na kufa kufufuka kwake Yesu Kristo. Tuangazie pale kwa kirefu na tutaguzia pale labda wiki hii tutakuwa tuko tu pale pale katika kitabu cha Mathayo tukijifunza mambo tofauti tofauti. Karibu. Hapo jana tuliweza kujifunza kuhusiana na njama dhidi yako haitafaulu. Of course kuna njama ambayo walipanga njama dhidi ya mwili wa Yesu Kristo. Yaani Yesu mwenyewe amekuwa hai mpaka ameaga dunia, amekubali, ametoa uhai wake. Lakini hata kwa kifo chake bado wanatoa uongo, wanapanga njama dhidi ya mwili wake. Ati aliibiwa na wanafunzi wake. Kwa hivyo walikuwa wanapanga njama. Kuna watu hawatachoka kupanga njama dhidi yako. Usifike mahali ukafikiria shetani atachoka yeye. Hata kwa kifo cha Yesu Kristo wakati wao amekufa, lakini bado walikuwa wanampangia njama. Kwa hivyo nawe pia usifikirie kwamba atachoka, atazidi kuwinda tu. Wakati unapofanya haya anazidi kuwinda tu. Kwa hivyo tuliweza kujifunza of course hapo jana nimeongezea hayo kidogo. Kwa hivyo karibu tupate kuendelea zaidi, tutakuwa narudi nyuma kidogo kwenye kitabu hicho, andiko hilo. Jana tulisoma 28 sura, leo turudi sura 27, lakini mstari wa 62 hadi 66. Chapter 27 hapo nyuma kidogo tuweze kusoma pale. Kwa hivyo karibu tena zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na nikumbushe kwamba waweza pale subscribe, kisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hapa chini ya video hii tu kuna neno subscribe, just click kwa hiyo neno subscribe. Kisha click kwa neno subscribe, in case uambie sign in, hapo ndio uta sign in na Gmail account yako. Then hapa juu kuna link, just highlight, copy and share kwenye timeline yako na kadhalika. Alafu click thumbs up inamaanisha like, na comment yako weka hapa chini. Kuna chini kabisa kuna sehemu imeandikwa comment, kwa hivyo comment section weka comment yako pale, sema amen, ni juzo natizama ukiwa wapi na kadhalika, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo karibu tuende kwa pamoja. Baada ya kusubscribe basi tuende kwa pamoja katika himizo letu hii leo. Naam. Naposoma katika kitabu hiki cha Mathayo, acha tusome kitabu cha Mathayo sura yake 27 mstari wa 62. Biblia inasema kwamba kesho yake, yani siku iliyofuata ile ya maandalio, makuhani wakuu na Mafarisayo walimwendea Pilato wakasema, Mheshimiwa, tunakumbuka kwamba yule mdanganyifu alisema kabla ya kufa eti baada ya siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo amuru kaburi lilindwe mpaka siku ya tatu, ili wanafunzi wake wasije wakamwiba na kuambia watu kwamba amefufuka. Uongo huu wa mwisho utakuwa mbaya zaidi kuliko ule wa awali. Pilato akawaambia, haya, mnao walinzi, nendeni mkalinde kadri mjuavyo. Basi wakaenda wakalilinda kaburi, wakatia muhuri juu ya lile jiwe na kuacha hapo askari walinzi. Naam, napoangalia pale, unajua kuna mambo ya kustajabisha sana. Ukiangalia hawa wanaenda kwa, hawa ni makuhani. Makuhani ndio wanaenda kwa Pilato. Unajua watu ambao huamini kwamba ndio wataenda kushtaki au ndio makuhani, eh? Ndio wanaenda kushtaki, wanasema hey, alisema hivyo, ndio wanatoboa siri. Wale watu wa karibu na ndio wanatoboa siri zako. Kwa hivyo wanatoboa siri za Yesu. Waambia Pilato, hey, huyu jamaa alisema siku ya tatu anafufuka. Kwa hivyo fanya hivi, jipange hivi. Pilato akasema haya, mna walinzi, endeni mkamlinde. Na napoangalia pale maneno ambayo umetumia pale, ukisoma katika andiko tafsiri ambayo ninayo, wanasema kwamba naam, makuhani wakuu na Mafarisayo walimwendea Pilato wakasema, Mheshimiwa, tunakumbuka kwamba yule mdanganyifu. Jambo la kwanza wanasema Yesu ni mdanganyifu. Kwa hivyo wanasema yule mdanganyifu, kumaanisha kwamba kile alichotuambia ni uongo. Kabla ya kufa basi akasema nitafufuka, kwa hiyo amuru lilindwe. Kwa hivyo napoangalia pale alafu anaongezea pale mbele akisema kwamba uongo huu wa mwisho, yani wanaonyesha kwamba yule ni mdanganyifu, anasema uongo. Kwa hivyo basi saa hii watatengeneza uongo, wanaonyesha Pilato kwamba uongo ambao wanatoa saa hii utakuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo ni heri tuchukue hatua haraka, maana tunajua kabisa hata ukiwa mfalme unasikia watu wanakushauri hivyo, unasema hawa ndio watu, hawa ndio watu. Kwa hivyo akasema basi majeshi ndio haya, polisi ndio hawa, nini, wewe fanyeni hivi, chukueni hatua ambazo mnaona ni sawa, tumieni hawa majeshi. Kwa hivyo wakaenda wakalinda. Swali najiuliza pale, kwanza kabisa, kama huyu mtu ni mdanganyifu, alidanganya, mnasema ni mwongo, amesema uongo, uongo wa mwisho utakuwa mkali zaidi. Mbona mnatetemeka? Mbona mnaenda kulinda kaburi? Si ni uongo? Mnajua ni uongo, mbona inawasumbua? Kama kabisa unajua huyu mtu si mkweli, mbona inakusumbua?
Lakini ninapoangalia pale, wakifika mahali kwamba wanaenda kulinda kaburi, kile ambacho walitaka kufanya ni kwamba walitaka kile Yesu alisema kisije kikatimia. Walitaka kwamba maneno yake yakawe kile ambacho alikuwa anasema huyu muongo, walikuwa wanataka sasa yawe ya uongo, kwa sababu hawataki yatimie. Of course itaharibu biashara zao, kuna wengi. Na nikawa naangalia kama Yesu alipingwa, wataki maneno yake yatimie aliyotabiri na kusema, basi nami na wewe ni nani? Naangalia pale naona kwamba katika maisha haya, katika huduma, katika taaluma, popote pale kutakuwa na wapingamizi. Wapingamizi wapo, watajaribu kupinga mipango yako. Unapanga mipango, unasema mimi nataka nitafanya harusi mwaka ujao. Hey, wanaenda wanafanya vitu, wanafanya mazingaumbwe. Na ndiposa basi ni vizuri usiambie kila mtu stori zako, usiambie kila mtu mipango yako. Maana walimpinga Yesu, walitaka asifufuke, walitaka kabisa maandiko yasitimie. Lakini Mungu naye ni wa ajabu. Kwa hiyo basi ndio hawa wanajaribu kumzuia, wanajaribu kupinga mipango yake. Na nahisi kujuza mtu hii leo kwamba huenda labda umepingwa mara nyingi, umepingwa katika huduma, unataka kufungua kanisa, kuna watu wanakuja tu wanakupinga. Yani, do you know, mtu mwingine akija kununua pale shamba, wewe ulienda pale kununua shamba kwa sababu unataka kufungua kanisa ukakaziwa. Mwingine anaenda kununua pale shamba anapewa, na si kwa sababu anataka kununua kanisa. Mpaka unajiuliza, nifanye ujanja, nitumie mtu aende anunue ndio angalau, kwa sababu anapanga njama dhidi yako. Kuna wakati mmoja of course kama kituo, kuna pale ambapo tulienda, ni pale ambapo ni eneo ambalo basi halina Wakristo vile. Tukaenda pale, radio haishiki kule. Tukaenda pale, tunataka shamba, tuweke mnara pale. Walipogundua ni mambo ya injili na kanisa, wakakataa. Wakasema hapana, kanisa hapa hapana. Hapana, wakakataa. Shamba lipo, pesa hata si mambo ya kupandisha juu. Wakakataa kuuza shamba. Na ni mahali ambapo tunataka kuweka mnara tusambaze injili. Wakakataa. Kwa hivyo utapata kwamba wanajaribu kupinga kazi ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Wanajaribu kuzuia kwamba tusihubiri injili hii kote kokote. Lakini wacha nikwambie, kile Mungu amekusudia lazima kitatimia. Na ndiposa upo pia nawe uzidi kuwa nguzo yetu, uzidi kusupport hubiri injili kote kokote. Uzidi kusupport zaidi na zaidi, au sio? Kwa hivyo ninapoangalia pale, napata kutambua kwamba kuna watu ambao nia yao tu ni kupinga. Wapingamizi wapo wengi. Lakini kila mmoja nashukuru kwamba hawatafaulu. Walimpinga Yesu, wakapinga, yani mpaka ameaga dunia, wanamuita muongo, lakini bado wanampinga tu. Utapingwa kwa kona nyingi. Usingoje maisha yakuwe tambarare. Tunajua kitambo kabla watu waokoke tulikuwa tunafika mahali mtu unasikia mtu anakuambia, oh, kwa Yesu ni tambarare, kwa Yesu. Si tambarare. I think hatukuambia ukweli. Hatukusema ukweli kwa sababu si mambo ni nywee tu. Wakati mwingine kuna milima na mabonde na Mungu ameruhusu hayo. Na nafikiria pia for our growth, for the betterment of our faith, ili to grow, those valleys and hills are important. They are very important. Ili tufike mahali tu mature up, tufike mahali tukue very intelligent, very wise, tunahitaji kupitia hizo milima na mabonde. Mungu ameruhusu. Kwa hivyo Mungu hakufanya kosa kuumba dunia nzima. Maeneo ambapo unasikia kuna mafuriko sana, ukisikia kuna mafuriko sana, probably ni pahala ambapo labda pako very flat, hapana milima na mabonde. Hapo ndio maji inaenda na settle kila mahali, so inafika mahali inakuwa ni flooded, na inakuwa ni floods. Lakini mahali ambapo pako hili, the only thing unaweza sikia pahala ambapo labda pako very slopey, maybe ni ile unasikia kuna mchanga, ile kusonga kwa mchanga, nitaje kwa Kiingereza, not so, of course soil erosion, but nimesahau neno lake, lakini unapata kwamba kuna kule kucrack kwa ground, alafu mchanga hii inasonga. Kwa hivyo hii inafanyika katika maeneo haya, lakini si kwa sana, si unless iko so sloppy. Lakini Mungu amekusudia twaenda hivi, twaenda hivi ili tumature up, tusonge mbele. Kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba wapingamizi watakuwepo. Sidhani kama wataisha anytime soon, kwa sababu wanatusaidia sometimes. Katika maisha kuna umuhimu sana kuwepo kwa Penina na vile vile pia kuwepo kwa Elkana. Kwa hivyo ni vizuri kuwepo kwa mtu ambaye anakupenda na mtu ambaye anakuchukia, ni muhimu sana. Hata kazini, wacha nikwambie, hata hapo kazini pahala ambapo upo, si kila mtu anakupenda, especially wewe ambaye ni kiongozi. Si kila mtu anakupenda. Mwanasiasa, hata wewe ambaye labda unampenda rais ama unamchukia rais, hata wewe mwenyewe, sasa wewe ambaye naongelesha wewe, ukiascend ukuwe rais, kuna watu watakupenda na watu watakuchukia. Rais ambaye hapo anajua kuna watu wanampenda na kuna watu wanamchukia, anajua that is. Hata ukuwe pastor. Wachungaji pia hata kanisani kuna washirika tu, hata wahami kanisa wako, lakini wanakupenda, na kuna wale ambao wanakuchukia, lakini hawahami.
Wako tu pale, keep on toes. Wanafika mahali hivyo hivyo. Hata kwa utangazaji. Napoenda kwa redio, najua kuna watu wananisikiliza, hawahami, hawabadilishi station, lakini wananipenda. Na wengine wananichukia to the beat. So kuna mtu ananipenda kabisa, hata kama sijasema kitu anasema Victor nimekusikia, nashukuru nimekusikia. Na kuna mwingine akisikia anasema kai, kimekuja tena. Anakasirika. So kuna mtu, hata kuna mtu ako kwa hii YouTube channel, ana watch na ananipenda, na mwingine ananichukia. That is life. That is life. It happens. Na watakuwepo, watakupenda, watakuchukia, watapanga mipango ya kusaidia, watapanga mipango ya kutaka kuharibia, watapanga njama mbaya. Na jana tulijifunza kuhusu njama, ndio watapanga. Kile watapata mwanguko. Tulijifunza hapo jana. Lakini kwa kuendeleza pale ni kwamba wa aina yote watakuwepo. Lakini lisikuvunje moyo lolote, kwamba mtazamie Mungu, atakushindania, atakuwezesha kwa hali zote, kwa jina la Yesu Kristo. Najua kwamba kuna wengi ambao kama Yesu ilifika mahali wakataka kupinga na kuzuia mipango ya Mungu juu ya maisha yake, hata nao watataka kuzuia. Watataka kuzuia ufanye harusi, watataka kuzuia upate promotion, watataka kuzuia ukuwe na afya njema, wanataka uage dunia, wanataka kuzuia upate watoto, wanataka kuzuia ukuwe na amani na wengine, wanataka kuzuia chochote kile. Watataka kuzuia tu biashara kisiendelee, usipate increment ya salary, watazuia tu wasikie vibaya. Hata watu wanaohudhuria harusi. Unajua last weekend nilikuwa kwa harusi ya ndugu yangu, alifanya harusi, anaitwa Moses Kuria. Nilikuwa na MC pale na nashukuru Mungu. Na watu walikuja kwa wingi, I mean, kushuhudia harusi hiyo. Lakini walipokuja pale, nilipokuwa na MC, nikiangalia katika umati, unajua sio wote wanampenda. Kuna wale ambao wanamchukia, wako pale. Kuna watu nilisikia mmoja akisema kwa harusi yake, sio ya Moses lakini nyingine, akisema kwamba walienda baada ya harusi, wakaenda wakapata miongoni mwa zawadi ambazo wamepewa kuna bahasha moja, wakasikia na kanono. Kuangalia ndani iko na karatasi imekunjwa. Nini iko ndani? Kuangalia wakapata chameleon. Yaani mtu alichukua chameleon akaenda akaikausha vizuri, sijui alikausha aje. Amekafinya kamekauka vizuri, akanuki. Kamekauka vizuri, ni kama kakaushia kwa dryer. Yaani mtu akachukua hiyo expense yote akakausha vizuri, alafu akaweka kwa bahasha akawapelekea. Mipango yako yote ambayo unapanga kinyume na watu wa Mungu, may it backfire in Jesus' name. Whatever you're planning against the servants of God, the innocent people of God, may it backfire on you in Jesus' name. Wewe ambaye unanitizama, najua kuna wengine, wewe ambaye ni mchawi ambaye unanitizama, si wote. Unajua kuna watu wazuri wanatizama wengi, lakini kuna mmoja mmoja tu kwa character ameamua acha ni watch leo. Asante kwa kuwatch leo. Kila ambacho unafanya kiovu, koma kukifanya. Hiyo njama ambayo unapanga, mipango ambayo unapanga miovu, koma kuipanga. La sivyo, may it backfire on you 7 times. May it backfire on you 7 times in Jesus' name. Kwa hivyo gairi sasa, achana nayo au chomeke nayo. Moto, moto uwe mara 7 kwa jina la Yesu Kristo. Tunaye Mungu ambaye ni moto ulao. Tunaye Mungu ambaye ni wa msamaha. Kwa hivyo chagua, wataka upande wa msamaha ama wataka upande wa moto ulao. Uamuzi ni wako. Mungu atende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nasema hivi. It is either uchague Mungu wa msamaha ama moto ulao. Chaguo ni lako. Mungu atusaidie, atuwezeshe kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo. Napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, katika andiko hili naona kuna wale ambao walijaribu kumpinga Yesu na watatupinga, lakini uamuzi ni wako. Nawapenda sana. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane kwa pamoja, na labda nahisi tu kuna mtu anatamani kuokoka, watamani kupeana maisha yako kwake Kristo. Wakati huu ulikuwa labda unatenda maovu, wataka kuchagua upande wa msamaha. Uko pale, kuna vitu umefanya viovu dhidi ya marafiki zako, dhidi ya ndugu zako, dhidi ya wapendwa wale mnafanya nao kazi kanisani, mko pamoja na kadhalika. Kuna vitu umefanya unajua hapa si sawa. Kuna mambo umesema maneno ya uongo na kadhalika, umepanga njama na vitu viovu, unahisi si sawa. Kwa hivyo wataka kumrudia Mungu, ama uko tu pale hujaiokoka, watamani kuokoka. Rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako. Naamini ulinifia msalabani ili niokolewe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu Kristo, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele. Asante Bwana, maana naokoka nikiamini kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Mungu muonekanie, muongoze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli, msimamishe imara katika wokovu, mjaze na Roho wako Mtakatifu Bwana, hatarudi nyuma tena, atasimama imara kukutumikia ewe Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Mungu akutende wema, na kama umerudia ombi hili, umeokoka, umemkiri Kristo, ni wakati basi uishi kuambatana na yale ambayo umekiri kwa jina la Yesu Kristo. Iwapo umerudia ombi hili, ungependa kusemezana nami tuzidi kuomba kwa pamoja, ungependa kutiane moyo, unaweza niandikia pia ujumbe, uniambie kwamba Victor, nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo. Niandikie SMS kwa nambari yangu ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Na hisi kupa nambari yangu ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Kwa wale ambao ni Waswahili ni 0722 24 39 49. Niandikie tu ujumbe, unaweza nipigia simu, niandikie ujumbe, niandikie WhatsApp, niambie nimeokoka leo, nimemrudia Mungu leo, nitakuwa vema. Na niandikie na jina lako na kule uliko, nitakuwa vema zaidi. Au vile vile pia waweza tuma chini ya video hii, niambie tu naitwa so and so, nimeokoka leo, niko maeneo fulani, ama nimemrudia Mungu leo, na utume pale chini ya video hii. No, make sure umesubscribe kwa Victor Mandala YouTube channel, subscribe kwa Victor Mandala YouTube channel, itakuwa vema zaidi. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe chini ya video hii na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. VMM, kipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Na katika yote, now of course, upingamizi utakuwepo. Na kwa wale ambao ni wapingamizi niwaambie, uamuzi ni sasa. Kwa Mungu ambaye ni moto ulao ama Mungu wa rehema. Chaguo ni lako. Shalom and God bless you.